Jambo langu kwanza la msingi, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye mpaka sasa ameulinda mkoa wetu wa Dar es Salaam na unaendelea vizuri sana katika kila mahali. Na jambo la msingi tumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndiye amekuwa akitoa miongozo na maelekezo yote ya kulinda raia na mali zao. Na ninayo conference leo hii, ndugu waandishi wa habari, kuambieni kwamba hali ya usalama wa mkoa wa Dar es Salaam ipo shwari sana. Nitoe rai pia tunapoelekea katika sikukuu hii za mwaka mpya na Christmas, wananchi wote tuendelee kusherekea siku hiyo muhimu ambayo Christmas ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Mesia, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kwamba tuadhimishe vizuri kiimani, huku tukijua kwamba amani ya mkoa wa Dar es Salaam ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo na uchumi wake. Wapo baadhi ya watu hufurahi sana mpaka mwisho wa siku kupelekea majanga ya kupigana, kuendesha magari vibaya, kusababisha ajali ambazo zinaweza kuleta vilema vya kudumu na vitu vingine vya namna hiyo. Nitoe rai kwamba mwaka huu mkoa wa Dar es Salaam umeimarisha zaidi utambuzi kwa wana Dar es Salaam wote kuhusu umuhimu wa amani na umuhimu wa upendo katika mkoa wetu. Na jambo la pili, pia tumeendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika kila mahala, na kwamba askari wetu, nisipende kusikia kwamba sasa kuna matumizi makubwa ya nguvu ambazo zinasababishwa na watu kutii sheria kwa shuruti. Toeni sapoti kubwa kwa askari wetu ili waweze kuhakikisha suala ulinzi na usalama linatimia vizuri. Jambo la pili, nyie mtakumbuka waandishi wa habari ya kwamba mvua nyingi zimenyesha hapa katikati, na hivi ninavyozungumza ni kwa muda mfupi sana pia kumeonekana na utulivu wa mvua kutokunyesha. Mvua zinapopungua machache hutokea. La kwanza, magonjwa ya mlipuko huwa yanaweza kutokea kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo yanayosababishwa na mazalia ya mbu. Nitoe rai pia kwa watu wote kuhakikisha tunaendelea na jitihada za usafi kila mahali, na hasa masokoni, mashuleni, makanisani, kwenye stendi na maeneo yote yenye mikusanyiko ya watu. Najua kuna baadhi ya maeneo kama maeneo ya baa, kunaweza kuwa kuna wateja wengi sana kwa siku hizi. Wamiliki wote wa mabaa natoa rai kuendelea kuwa wasafi katika maeneo hayo ambayo tusipokuwa wasafi yanaweza kuwa na viashiria vyote vya magonjwa ya mlipuko. Lakini zaidi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia, tutapita pia kufanya fumigation kwenye baadhi ya maeneo ili kuua wale wadudu au mbu ambao wanaweza pia kuleteleza ama kupelekea magonjwa malaria na magonjwa mengineyo yatokanayo na mbu. Na kwa mantiki hiyo, wakati wa mazoezi hayo, wananchi wote pia toeni ushirikiano ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Sambamba na hilo, kuna baadhi ya miundombinu iliharibiwa kutokana na maji kuwa mengi katika barabara pamoja na vivuko. Mkoa wetu wa Dar es Salaam unaendelea na jitihada zake, na kuanzia wiki hili lijalo tutaanza haraka urudishiaji wa barabara katika yale maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibiwa. Niendelee kusisitiza kwamba barabara hizo zilikuwa zimeharibiwa kutokana na maji ambayo kwa muda mwingi tunaweza tukasema yalikosa mwelekeo wake katika kuelekea kule yanakostahili kwenda. Kwa serikali yetu kwa hayo mambo ya msingi itabadilisha, itarekebisha ili kuhakikisha kwamba barabara zote na vivuko vyote vinapitika kwa haraka sana. Pamoja na hilo, niendelee tena kutoa rai kwa wale watu wote kwamba mvua bado zipo. Isije ikatokea kuna baadhi ya maeneo unakuta daraja limekatika au barabara imekatika au barabara imejaza maji. Tafadhalini, kama ni dereva, simama, subiri maji yapungue then uvuke. Tunataka tuvuke kwenye sikukuu hizi bila kusikia janga la aina yoyote, kiwe ni kifo, yawe ni majeruhi, yanaweza kutokana na uzembe ambao tungeweza pia kuarifiana mapema. Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tunapoelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, mara nyingi mawazo ya kiuchumi huelekea mwezi wa kwanza, wakati ambao wazazi wanajiandaa kupeleka watoto wao shule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwetu Dar es Salaam ameendelea kujenga madarasa mengi, na kwa mantiki hiyo mpaka muda huu napozungumza nanyi waandishi wa habari, hali ya madarasa pamoja na madawati ni shwari.
Na kwa yale maeneo machache, serikali yetu kwenye halmashauri zote tayari tumekwisha anza mchakato wa haraka kuongeza madawati kwa ajili ya wanafunzi zaidi ya 54,000 ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Ni wanafunzi wengi sana ambao wamechaguliwa kujiunga. Wanafunzi wengi wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini zaidi pia niendelee tena kusisitiza kwa wazazi wote kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa wanakwenda shule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba hakuna ada kutoka darasa la kwanza, kidato cha nne, kidato cha tano mpaka chuo kikuu ambako ndiko wanafunzi hupata fedha za bodi ya mikopo. Hebu tuitumie fursa hii vizuri ili mwisho wa siku watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao. Watoto wetu tulionao leo ndio viongozi wetu wa kesho. Watoto wetu tulionao leo ndio waandishi wa habari wa kesho. Watoto tulionao leo ndio marais na ndio wakuu wa mikoa, ndio maaskari wa kesho. Kwa nitoe rai pia, mwezi huu tule sikukuu zetu za Christmas na mwaka mpya, lakini tuhakikishe tunatunza fedha zitakazosaidia kununua mahitaji ya wanafunzi watakaohitajika kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, kwa maana mwaka 2024. Na baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, na kusudia pia kukua na kikao kikubwa na waandishi wa habari wote na maafisa habari, waandishi wa habari na maafisa habari tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023 saa 3 asubuhi. Venue ya mahali tutakapokusanyika mtapewa pia taarifa kupitia viongozi wenu. Ningependa wakati wa mkutano huo, kwa wale wanaopenda kurusha live, tuungane kurusha live, lakini kwa wale pia watakaopenda kurusha kwa modality nyingine watarusha pia matangazo hayo. Lakini kikubwa, agenda yetu kubwa ni kuwapongeza waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa na weledi mkubwa kuripoti habari zetu hapa nchini, kwa sababu habari ni muhimili mwingine wa dola ambao ukiripoti taarifa bila kuzingatia weledi na maarifa unaweza kuichonganisha jamii na serikali, jamii kwa jamii au serikali kwa serikali, na tukajikuta nchi yetu haina amani. Nisisitize tena kwamba hali ya mkoa wa Dar es Salaam ni salama sana. Watu na waalika watoke mikoani waje katika mkoa huu. Na ukifika Dar es Salaam, Dar es Salaam sio mkoa wa malalamiko. Dar es Salaam, kama unapenda kulalamika sana, Dar es Salaam sio saizi yako. Dar es Salaam ni mkoa wa kuja kutafuta fedha. Ni mkoa uliojikita katika uchumi. Na kwa mantiki hiyo, jambo lolote unaloliona usilalamike, bali paza sauti yako kutushauri nini kiweze kufanyika ili tuweze kurekebisha hali na tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Bado adhima yetu ya kufanya biashara masaa 24 ipo, na hata leo natoa rai pia kwamba tunapojiandaa na sherehe hizi za mwaka mpya na sherehe za Christmas, yapo baadhi ya maeneo ambayo askari wetu watakapogundua kwamba wananchi mmejitambua katika kulinda amani yenu wenyewe, wataruhusiwa kufanya kazi masaa 24. Na masaa 24 ndio spirit ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni aibu kwa mkoa wa Dar es Salaam kufanya kazi masaa 12, kwa sababu mkoa huu ni mkoa wa kibiashara. Magari yote yanafika anytime, ndege zinafika anytime, meli zinafika anytime. Na kwa mantiki hiyo itakuwa ni aibu kuzuia mji huu usifanye biashara masaa 24. Wacha wafanya biashara wapate fedha, kwa sababu ndio kipindi hiki cha wao kupata biashara. Kariakoo ifanye biashara na maeneo mengine yote wafanye biashara. Lakini cha msingi, usiingie kwenye misuguano na jeshi la polisi. Jeshi la polisi litafanya kazi zake za kawaida za kusaidia kulinda amani pamoja na kulinda watu na vitu vyao. Usiingie kwenye mgogoro na jeshi la polisi, na kama kuna jambo lolote baya unadhani linaweza ukashauri, karibuni sana ili tuweze kupeana ushauri huo. Sasa niwatakieni kila la heri katika kusherehekea sikukuu za Christmas. Niwatakieni kila la heri Wakristo wote, na kwamba huo ndio muda wa kujitakasa zaidi, ndio muda wa maungamo, ili unapompokea Mesia basi moyo na nafsi viwe vimekwisha jitakasa na tuuanze mwaka mpya. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana.